Hiyo mechi mi naenda kuchezesha, dakika ya 4, ndugu yangu, mimi niliteleza uwanjani,
Dakika ya 4 uliteleza uwanjani.
niliteleza kabisa uwanjani, mkono mmoja ukaenda chini.
Unaletewa mzigo na watu gani?
Siria
Hapo ni Pentagon na wanacheza na nani?
vijana, naletewa mzigo shilingi laki hizi, nikaambia sasa mimi nakuitia mwizi wewe,
Ehe. 200,000. Ukamwambia?
Takuitia mwizi, ondoka. Kaka, mimi niliingia kwenye urefari kwa ajili ya kutafuta haki, nina haki yangu mimi naitafuta. Nashukuru kaka.
Mechi yako ya kwanza ya ligi kazi.
Nilikuwa Bandari Mtwara versus Mtibwa 2005 Mtwara.
2005 Mtwara hiyo.
Center referee nilikuwa mimi, line 1 alikuwa Hamis, line 2 alikuwa Mungusie, referee mmoja nadhani alikuwa anatokea Lindi, Mungusie.
Ndio.
Ndio mechi yangu ya kwanza kuchezesha hiyo.
Na ilikwenda vizuri kabisa.
Haikuniendea vizuri kwa sababu kuna goli moja ambayo Mtibwa walifunga ile mechi nini, walifunga goli 3-2 Bandari Mtwara. Washabiki hawakunielewa, ilitokea fujo kubwa sana kwenye ile mechi, lakini aliyesababisha hiyo ni assistant referee kwa kukubali goli ambayo mimi nilikuwa naiona, mimi mwenyewe niliona kwamba ni offside, lakini yeah, I had doubt kwamba huyu mbona kama kautea, lakini siwezi kupuliza firimbi kwa sababu sheria namba 5 inamkataza referee kuhukumu tukio la offside.
Ulikuwa na doubt nayo.
Ni
Inamkataza kabisa. Hata kama umeona.
yani kwenye nani hii, kwenye sheria namba 5 hakuna sehemu inazungumzia referee anatakiwa ahukumu offside yeye. Kila unajua hii kitabu cha IFAB imempangia kila mtu majukumu yake.
Okay.
Hujaandikiwa hauhusiki nayo, acha.
Mbona unasema referee wakati ndio mwenye maamuzi ya mwisho?
Referee wa mwisho anathibitisha maamuzi, ndiye ndo maana akaitwa mwamuzi, mtoa maamuzi, anathibitisha maamuzi.
Anathibitisha. Ila awi mtoa maamuzi.
Yeye ndo anatoa maamuzi kwa kushirikiana na wasaidizi wake.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo offside inabaki kwa assistant referee. Why? Mpira unapocheza bana, hamna mpira
Watu wataelewa tu.
eh? Mpira unapochezwa macho ya referee yanakuwa pale kwenye mpira, kwa sababu pale ndipo kwenye hatari ya kwanza ya kosa kutokea kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Sawa?
Ndio.
Foul ya kwanza inatokea pale. Assistant referee kazi yake sehemu mpira ulipo na second last defender. Sawa? Sasa mimi nikianza kumwangalia second last defender na mpira hapa hapa, kuna kitu mimi kitanitoka.
Huwezi nani kwa vyote kwa wakati mmoja.
Huwezi, yani huwezi. Yani lazima uta concentrate kwamba mimi naangalia hapa kwenye kamera kwa sababu naongea na mtazamaji wangu pale, au sio? Sitokutizama wewe tena. Sasa hii tuchukue scenario kwamba natakiwa kumtizama naye, ongea naye, na wewe unayenifanyia interview, au sivyo? Huyo sasa ni assistant referee. Sawa, huyo ni assistant referee.
Assistant referee.
Lakini referee huyu ambaye naongea naye
Kwa nini assistant referee anapewa majukumu zaidi, jukumu zaidi ya moja, alafu center referee unabaki na jukumu moja?
hajapewa jukumu zaidi ya moja.
Kwa sababu yeye atatazama mpira ulipo na last diff.
Yeye naye jukumu ni moja.
Okay.
Jukumu ni hiyo, ili aweze kukamata offside ni lazima aangalie mpira unapotoka ndio aweze kukamata. Kwa hiyo jukumu ni hilo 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 moja.
Moja. Ah, okay.
Sawa. Yeah. So ndio hivyo kwamba
Mechi haikwenda vizuri sana.
ile mechi tulitolewa na Defenders, na by the way hata kutoka Mtwara kurudi Dar es Salaam tulipelekwa na Defender mpaka kuna sehemu moja panaitwa Mnazi Mmoja nadhani, eh? Ukitoka nani, ukitoka Mtwara, katikati ya Mtwara na Lindi, nadhani kuna sehemu panaitwa Mnazi Mmoja kama sikosei.
Katikati ya Mtwara na Lindi.
Ipo eh?
Ukitoka Mnazi Mmoja ndio unakuja Lindi.
Ehe. Tulipelekwa na hiyo Defender mpaka Mnazi Mmoja, then kutoka pale ndio tukatafutiwa usafiri wa kurudi Dar es Salaam.
Unakuja Dar es Salaam.
So ile mechi haikuniendea vizuri, lakini nilijifunza kitu.
Ulijifunza kitu
Yeah. Unajua kila siku unajifunza kutokana na experience.
na makosa. Yeah.
Yeah.
Na mechi gani unaikumbuka ilikuwa nzuri pia ukiachana na hiyo ya
Simba na Yanga
ya mwaka gani?
2006.
2006.
Yes.
Kwa nini ilikuwa nzuri?
Simba na Yanga ndio mechi ya kwanza Mzee Kazi anaingia uwanjani, Osman Kazi akiwa anachezesha mpira. Yes. Kwa mimi that is the match of my life. Ile ndio ilikuwa mechi ya maisha yangu. Kwa sababu nilikwambia mwanzoni baba alikuwa hapendi kabisa mimi kujishirikisha.
Ndio.
Na tunajiuliza, Wahindi sisi tunamwona Mo. Yes, referee yeye ni sponsor, ni mwekezaji Simba. Au sivyo? Alikuwepo Manji, alikuwa mwekezaji Yanga, au sivyo? Sasa hivi alhamdulillah yupo kaka yetu Ghalib, au sio? Mwekezaji, au sivyo? Kwa nini huoni marefari wengi wa aina yangu uwanjani? Nature yetu sisi ni watu wa biashara, sawa? Sisi ni watu wa biashara, kwa hiyo tulitakiwa tuwe wawekezaji, lakini Osman Kazi akaingia kwenye urefari, au sio?
Watu wa biashara.
Lakini nimesema kwa nini niliingia kwenye urefari? Because kuna haki yangu naitafuta, na naitafuta kwa kutenda haki, sawa.
Nimetafuta. Mechi 2006 mzee yuko jukwani anaangalia mechi, huko kati unachezesha mechi.
Mzee hakuwa jukwani. Mzee bwana alikuwa amekaa na rafiki yangu Saleh Ali karibia na fourth official.
Ndio.
Saleh Ali anamchokoza mzee, anataka kumuuliza mzee Kazi, hebu niambie mwanao huyu ni mshabiki wa Simba? Anambia, "Ah, huyu bwana huyu mimi sijui." Mimi sijui. Na kweli baba alikuwa hajui alikuwa mshabiki wa timu gani, alikuwa hajui. Wala usiniulize,
Japo kwa lakini mimi nafahamu.
hujui, hujui,
Mimi nafahamu. Kazi nimekuja kukaa na wewe hapa nimeshafuatilia. Wewe ni mnyama kabisa na nimeambiwa.
hujui, acha hiyo, yani hiyo kitu acha kabisa, itakufelisha kwa sababu kuna ushahidi fulani nitakuletea, utabaki eh? Nani anamjua mtoto zaidi ya mama? Nani anamjua mtoto zaidi ya mama? Mimi nilikuwa natorokaga, nilikuwa natoroka madrasa kwenda kumtizama nani?
Tenga. Lakini ulikuwa unampenda tu Tenga, ulikuwa unaenda kuitazama Pan Africa. Kwa
Alikuwa anachezea timu gani? Alikuwa anachezea ACC.
mechi ya 2026 nini unakumbuka nini?
2006 Mzee Kazi anaingia uwanjani, mimi naenda kuanzisha mpira katikati ya uwanja, macho ya baba na ya kwangu yanagongana. Nilirudi mpaka kwenye touchline pale, nikamwita baba, nikamkumbatia, alafu nililia sana pale. Kwa wale ambao watakuwa wanakumbuka, kungekuwa kuwepo na Azam TV ingekuwepo wakati huo, hiyo video tu ungeipata.
Tungekuwa tunaona replay ya kutosha tu.
Nikalia sana, nikamwambia baba, hii mechi nitakufa mbele yako au nitapaa mbele yako. Ndio mechi TFF ilinizawadia mimi shilingi 500,000 kama unakumbuka,
Shilingi 500,000 kwa kuchezesha.
kwa kuchezesha, na ndio mechi ya kwanza ya Simba na Yanga, Mgosi Cannavaro wanabadilishana jezi, kwa jinsi nilivyoichezesha ile mechi, because I was yes, leo babangu yupo uwanjani, ameikubali kazi yangu, na ile mechi ilisababisha mamangu alipata passport. Hiyo mechi baada ya kupewa nani, baada ya kutangazwa kwamba TFF imenizawadia shilingi 500,000 kwa kumudu hiyo mechi vizuri. Siku ya tatu mama alienda immigration Arusha, alivyokabidhi ile fomu watu wakasoma jina ya mama pale,
Haraka tu.
akaona Kazi. Wakamuuliza mama, samahani, wewe na yule refarii aliyechezesha Simba na Yanga juzi mna mahusiano gani? Sasa unajua wanawake wa Kihindi, aibu nini, mama akatizama chini. Alikuwepo na mdogo wangu ambaye ni Dr. sasa hivi yupo pale AICC, Dr. Yasir Kazi. Yule officer akamgeukia mdogo wangu akamuuliza, Osman Kazi ana uhusiano gani? Akamwambia Osman Kazi ndio mtoto wa kwanza wa huyu mama, mimi ndio wa mwisho. Basi yule jamaa kwa ile furaha akawaita maofficers wenzie pale, jamani, njoni mumuone mamake Osman Kazi. Kwenda pale, mama hongera, mwanao kachezesha mpira mzuri, hongera sana, una mtoto yeye.
Hii mechi uliikamia kabisa
Baba ameingia uwanjani siku hiyo kaka, lazima tugonge tumze kazi.
kugonga chezi kidogo mzee. Kumbe marefari kuna wakati ni makusudi eh? Mkiamua tu kufanya jambo mnafanya vizuri.
Labda nikwambie kitu moja Juma. Hivi unajua kwenye entire historia yangu ya kuchezesha mpira mimi sikuwahi kupewa barua hata ya onyo.
Kweli?
Hata barua ya onyo mimi sijawahi kupewa. Sijawahi. Mimi sijawahi kupewa barua ya onyo kwamba bana tunakupa onyo mechi fulani hukuchezesha vizuri. Hata mara moja sikuwahi kupewa. Mimi nilidondokea moja kwa moja katika mtego wa kutaka kunyimwa beji ya FIFA. Mimi nilidondokea huko moja kwa moja. Yote mimi yaliyonisibu mimi.
Ile beji ya FIFA hukuipata eh?
No, mimi nilikuwa na beji ya FIFA. Tenga anaingia madarakani, ananikuta mimi na beji ya FIFA. Na nilikuwa nachezesha mechi ya finali ya Tusker Challenge Cup Mwanza 2005.
Na ndiyo nakumbuka ilifanyika Mwanza.
Ndio mashindano yaliyomtangaza zaidi Osman Kazi sasa hayo. Hayo mashindano yalimtangaza kiasi kwamba Tanzania walijua kuna referee anaitwa Osman Kazi, kwa sababu ilikuwa inarushwa na kituo cha television ambapo ndugu zangu Baron Muhuza na alikuwa kwenye kituo hicho cha habari, na hata bosi wangu Yahaya Kimaro naye alikuwa sehemu Star TV.
Yeah, ndio. Yes. Star TV wakati ule ulikuwa unarusha ndio.
Yes. Na Hassan Hemed Mvula nisimsahau. Wao walikuwa wanaitangaza hiyo mechi, na Mvula huwa ananitaniaga sana kitu moja, ataniambia Osman Kazi, hujawahi kuchezesha mechi nzuri kuliko. Mimi namwambia hujawahi kuniona nikichezesha mechi bora kuliko hiyo ya 2005, kwa sababu mechi yangu ya 2006 ndio ilikuwa bora zaidi ya ile ya 2005, lakini hakubahatika kuiona. Sijui kwa nini. So 2005 mimi nilikuwa na beji ya FIFA.
2005.
2005 nilikuwa na beji ya FIFA. 2006 no, 2005 Oktoba tukaenda tukafanya mtihani. Unajua beji ya FIFA kila mwaka unafanya mtihani upya.
Ah, hata ukiwa nayo.
Hata ukiwa nayo unafanya upya. Lakini wakati mimi napata beji, sisi tulikuwa marefari 6 wa katikati wenye beji ya FIFA. Pasco Chiganga, Frederick Baijukia, Emmanuel Chaula, Victor Mwandike, Osman Kazi, Waziri Sheha na Ramadhan Kibo Ibada.
Ndio. Ndio.
Nimesema 6 au 7?
Umesema 6.
Tulikuwa 7. Sasa kutokana na kiwango cha soka nchini kushuka, FIFA wakaamua kupunguza idadi ya marefari
Wenye beji ya FIFA.
wenye beji. Kwa hiyo Tanzania tukabakiwa na nafasi 4. Sasa hizo nafasi 4 mimi ndio kilio changu kilikuwa hapo. Naomba nikae vizuri.
Kaa tu vizuri usijali.
2005 tulipoenda kufanya kupa test, physical fitness test Zanzibar, kwa sababu bara na Zanzibar tulikuwa tunapokezana. Mwaka huu itafanyika bara physical fitness test, mwaka unaofuata itafanyika Zanzibar. Tulivyoenda kufanya Zanzibar, nafasi zilikuwa zimebakia 4.
Ndio.
Lakini hizo nafasi sasa zinatolewa vipi? Kwenye fomu ya nani hii ya inayopelekwa FIFA, column ya kwanza ni jina la shirikisho kwa maana ya Tanzania Football Federation.
Ndio.
Column inayofuata pembeni yake national ranking. Hawataki kujua jina lako, hawataki kujua kabila yako, hawataki kujua hobi zako, hawataki kujua, wanataka national ranking ya Tanzania Football Federation, national ranking ya referee huyu mwenye details hapa chini ni ya ngapi?
Okay.
Kaka, naomba nisikilize kwa makini.
Naomba na mimi nikae vizuri.
Kaa vizuri. Yeah, kaa vizuri. Kwenye national ranking inachukuliwa accumulative points za mechi ulizochezesha wewe kwa mwaka husika. Sasa kwa bahati nilipokuambia kwamba sijawahi kupewa barua ya onyo, na maanisha hivyo, mimi nilikuwa sijawahi kupewa barua ya onyo. Lakini wakati tunaenda kufanya ule mtihani, kuna wenzetu wawili walikuwa wamefungiwa, wamekuja kukimbia physical fitness test wakiwa wamefungiwa.
Fungiwa.
Sasa nikuulize Juma, mtu ambaye hajapewa barua ya onyo na aliyefungiwa, viwango vyao vitafanana?
Haviwezi kufanana.
Okay, havitafanana, au sivyo? Nani atakuwa bora zaidi, aliyefungiwa kwa kipindi cha miezi 6 au yule ambaye yuko active?
Yule aliyeko active, huyu amefungiwa, kiwango chake kiwezi kuwa bora. Kwanza hapo si ana dosari, ndio maana amefungiwa.
Amefungiwa. Sasa wale wenzangu sitowataja jina,
Ndio.
wakapewa national ranking namba 1 na namba 2.
Wale waliofungiwa.
Waliofungiwa namba 1 na namba 2, na wengine wawili Emmanuel Chaula pamoja na Victor Mwandike wakapewa namba 3 na namba 4. Osman Kazi akawa namba 5, Waziri Sheha na Ramadhan Kibo wakawa 6 na 7.
Na sawa.
Kwa hiyo ukipeleka form FIFA umewapelekea watu 7, wao wamekuwa na nafasi 4, wao wanafanyaje?
Wanaanza na wanne wa juu.
1 2 3 4, national ranking 1, national ranking 2, national ranking 3, national ranking 4.
4, 2, 2.
Hawa kata, rudisheni haya majina 4. Ndicho kilichonitokea mimi. Sasa wakati huo hata waandishi wa habari walishtuka, Osman Kazi kakosa beji. Inawezekana vipi Osman Kazi kukosa beji? Kwa sababu nilikuwa kwenye peak wakati huo.
Na haya yote yalikuwa yanafanyika kwa sababu zipi?
Siku moja kwenye ule ukumbi wa mikutano karibia na hostel za TFF kulikuwa na kikao ambapo rais wa TFF wakati huo kakangu Tenga alikuwa amekutana na viongozi fulani pale, akiwemo mzee Gratian Matovu ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati wa marefari.
Ndio. Marefari, ndio.
Mimi nikawa nimeenda pale kuonana na Rais Tenga kwamba kwa nini mimi nimekatwa jina yangu, kwa nini niliwekwa namba 5 wakati mimi hata barua ya onyo sikupewa? Hiyo swali lilipoulizwa pale, rais akaniuliza, Osman, wewe unadhani wewe ulistahili kuwa namba ngapi? Sikupenda, lakini nilijifunza kitu.
Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi alisema yeye alikuwa anataka awe namba moja, na mimi nikasema ndio, mimi nataka niwe namba moja because sina barua ya onyo.
Japo wenzako wengine pia hawakuwa na barua ya onyo. Ukiachana na wale
Ndio hata wala, lakini mimi nimetoka kuchezesha mechi ya fainali ya nani ya Tusker.
ya Tusker.
Kwa nini niliteuliwa kuchezesha mechi ya fainali? Because my performance was high.
Ai.
Na tumetoka kule ndo tunaenda kwenye physical fitness test Zanzibar, au sivyo? It means mimi tayari kama ilikuwa ni mbio za farasi fulani, mimi nilikuwa naongoza kwenye zile mbio.
Ndio.
Sasa kwa nini niende nikawekwa namba 5? Nikaambia bana, wewe umewekwa namba 5 kutokana na experience yako, wewe bado ni kijana unakuja. Nikasema no, huwezi ukaleta swala la experience wakati ambapo aliyenizidi experience mumemfungia. Ingekuwa mimi na wale tumeenda draw, au sivyo? Ndio experience matters, kwamba bana hao wana uzoefu zaidi, ngoma ipo draw, hao wana experience zaidi, hao waende. Lakini mimi wale nimewaacha, nimechezesha mechi zaidi yao, nina point zaidi yao.
Na wamefungiwa.
Kwa nini mimi ni mtu mwenye experience apewe? That was my concern. Kwa hiyo ikatokea, nashukuru
Japo pia experience ni sifa kupata hiyo beji ya FIFA.
of course, yeah, kwamba huyu ana uwezo wa kuhimili hivi vitu, au sivyo?
Okay.
Lakini mimi nilishaonyesha kwenye muda mfupi ambao nilikuwa naenda kwamba bwana huyu anafaa kutuwakilisha kimataifa. Basi nashukuru Mungu kwamba rais pale alinituliza akaniambia, bwana Osman, sikiliza, kilichotokea sasa hivi hatuwezi tuka kinani, hatuwezi tukakibadilisha. Mimi nakuomba mdogo wangu, pull up your socks. Sisahau hayo maneno. Kazi, pull up your socks, chezesha kwa weledi uliokuwa nao. This year, sisi next year utarudishiwa beji. Amekwambia mkubwa, mimi nani nipige kaka? Ndio nikaondoka. Ndio sasa 2006 naenda kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, mzee Kazi yuko uwanjani, TFF wananipa zawadi. Sijamaliza mechi hiyo, hapo hapo napewa back to back, napewa Mtibwa Moro United, dabi nyingine, nikaenda nikaipiga hiyo, sifa zikawa zinaendelea kwamba performance yangu alhamdulillah.
Ndio. Ya Morogoro hiyo.
Nikaenda kwenye physical fitness test, najua kabisa kwamba safari hii beji inshallah inarudi.
Inarudi.
Kaka, beji haikurudi tena 2006, 2007, 2008.
Lakini kulikuwa na watu wapi?
Wenzangu watu wengine wanapata, watu wengine wanapata, mimi sijapewa barua ya onyo, lakini beji sipewi.
Wana
Kuna siri kubwa sana ilikuwa nyuma yake.
Hebu tuambie. Ni nini? Ndio ilikuwa msingi wa swali langu kwamba kama waamuzi wengine wanafanya vizuri na wanapata, na kila mwaka mnafanya, mnapambania watu wanapata, kwa nini Kazi hapati beji ya FIFA? Ulifanya nini ambacho inawezekana wadau wa soka hakuweza kujua?
2005 tukiwa kwenye Tusker Challenge Cup Mwanza, kuna mtu mmoja alikuja kuniomba percent, nikakataa.
Kiongozi.
Nimesema mtu mmoja, jua tu.
Sasa mtu hata
Sasa inawezekana huyo mtu labda alikuwa anatumwa na nani na nani.
Lakini alikuwa kiongozi.
Alikuja kuniomba percent na mimi nilikataa, sikutoa kwa sababu, narudi tena, mimi nakuja kwenye urefarii kwa sababu gani?
Haki. Sasa alikuwa anakuomba percent, umetoa wapi?
Si tunalipo bwana, chezesha. Ukipangiwa mashindano fulani, si ukaenda kule.
Kwenye malipo kidogo na wewe umkatie kidogo.
Lakini sijasema kiongozi, mimi nasema kuna mtu, kuna mtu.
Sawa, sawa.
Sawa,
Na mimi sijasema kama ni kiongozi. Nimeuliza
umeuliza. Kwa hiyo hiyo acha ibaki kwenye mabaya.
Sawa.
So
Ila yupo.
yupo
Okay, sawa.
2008, no, 2009 sasa. Walikuwa wanakuja wasimamizi wa FIFA kwenye physical fitness test hiyo. Wa FIFA wenyewe walikuwa wanakuja kusimamia.
Ndio.
Sasa wale watu ambao walikuwa wana bana wakaona hapa mtihani,
Wanakuja wenyewe.
wanakuja wenyewe, itakuwaje hapa? Ndio ikatokea kutokea. Nilienda kuchezesha mechi Songea. Tena leo naomba niiweke wazi.
Sawa.
Kaka, hii umeona hii? Mheshimiwa Mwigulu akiingiaga bungeni si anafanyaga hivi? Na mimi hii ndio nani hii yangu. Hii ndio Osman Kazi. Mtu akifanikiwa kuondoka na hii.
Tutakimbizana. Hebu tuoneshe mzee, kuna nini humo?
Hii ndio ukweli wa kwa nini Osman Kazi aliondoka kwenye referee. Huu ukweli wote uko humu.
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 Ndio.
Nilipoenda kuchezesha ile mechi kati ya Majimaji na Mtibwa.
Ndio. Songea hiyo.
Songea.
Ndio.
Kabla ya mechi hiyo kulikuwa na mechi kati ya Majimaji na Yanga ilichezwa Songea.
Ndio.
Rafiki yangu Ibrahim Kidiwa, Dudu, alikuwa refari wa pambano lile.
Ndio.
Nikamwomba, bwana, hebu nipe scenario ya kule ipoje. Akanipa scenario yote. Kwa baba na huku ba ukija inakuwa hivi inakuwa hivi inakuwa hivi. Kwa sababu ile mechi bwana ilipigwa kelele nyingi sana. Yanga alifungwa ile mechi goli 1-0.
Ndio.
Lakini kuna magoli mawili Yanga walifunga yalikataliwa. Kwa hiyo mimi nikawa najiuliza kwamba yale kweli yalikuwa na dosari. Enzi hizo Azam TV haipo.
Ndio.
Mechi hazirushwi. Hakuna cha kipenga cha mwisho wakati huo.
Ndio.
Kwa hiyo kipenga changu kikawa kipenga cha Kidiwa.
Ndio.
Nikamuuliza, bwana, hebu nipe mlolongo wa hili jambo lipo vipi? Akanipa mlolongo mzima. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda nimejiandaa kikamilifu kwamba naenda kuchezesha mpira. Akatokea mdau mmoja wa mkoa wa Songea. Nisikilize vizuri.
Nakupata.
Alafu naomba nieleweke vizuri jamani. Huyo mdau alifanya kile walichokifanya wale viongozi wa timu ya daraja la tatu. Kuniletea mzigo. Alifanya kile alichoniletea kiongozi wa mechi ya vijana na Pentagon.
Ndiyo.
Sawa. Huyo mdau alifanya hivi. Nikasema sasa huyu mimi ataenda kwa somo. Mimi ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza nimeenda Songea. Akaleta mzigo, nitakwambia.
Kiasi gani? Sawa.
Wakati analeta ule mzigo, mimi nilikuwa msikitini. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani.
Wana mtu na mwezi wote watu wanakuja na mizigo.
Acha tu. Nipo msikitini.
Ndio.
Nimepigiwa simu na katibu wa chama cha refarii wa Songea, Luena. Kazi, nipo hotelini kwako. Sasa utajiuliza, nimekwambia niko msikitini, alafu napigiwa simu, napokea. Sala ilikuwa imeshaisha. Simu nilikuwa nimeweka kwenye silent mode kama hii nilivyoiweka kwenye silent mode, inaita lakini hakuna mtu anasikia hapo kwamba inaita, au sivyo? Na ilikuwa lazima niweke kwenye silent mode kwa sababu nipo kwenye mechi, labda kuna jambo litakuwepo, wenzangu wanataka kuwasiliana na mimi, watanipigia simu, au sio? Kwa hiyo kweli walivyonipigia nikamwambia Luena, bwana, mimi niko msikitini hapa na nakuja hapa. Msikitini na hotel tuliyofikia ni mwendo wa dakika 2 tu.
Hoteli. Ndio.
Kwa hiyo nikatoka msikitini Nikaenda zangu hotelini. Sasa mimi natokea wapi? Dar es Salaam. Nimeenda Songea. Tunapozungumzia nature ya hii mikoa miwili kwa vifaa vya michezo, mkoa gani una facilities zaidi ya vifaa vya michezo?
Dar es Salaam.
Obviously. Mimi nilikuwa na hobby. Mechi ya Simba na Yanga nilioenda kuchezesha Morogoro. Kaka, niliingia dukani nikanunua seti ya jezi ya kwenda kuchezeshea yangu na ya wenzangu wanne, na nikagharamia kwa kuandika jina la sponsor pale juu kwa hela yangu, ile mradi niwe nadhifu kwenye ile mechi. Au sio? Nitoa hela yangu kwenda kununua hivyo vitu, au sio? So nilipoenda Songea nilikuwa na jezi nyingi ambazo sizitumii tena.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilichukua seti mbili za jezi nikawapelekea ziwasaidie waamuzi wa mkoa. Mungu akanijalia, nikazikabidhi kwa katibu, akanishukuru, akaniambia bana, twende tukawasalimie wenzako. Tunaenda kuwasalimia wenzangu, tunakutana na supermarket. Biashara inafanyika. Sasa nilivyoingia kwenye chumba cha msaidizi wangu, nakuta kuna watu watatu ambao siwajui, pamoja na wenzangu watatu. Mimi na mwenzangu tukawa tumeingia mle ndani. Tulivyoingia mle ndani,
Mechi mlikuwa mnaenda kuchezesha nani na nani?
ilikuwa Majimaji na Mtibwa.
Ah, we marefari mlikuwa. Ulikuwa wakati wenzako walikuwa ni Ah, okay.
Siwakumbuki.
Ila utakuwa unawakumbuka wale.
Siwakumbuki.